Kwamba njia ile ni nyembamba, bali ile ni pana. Unajua maana ya upana ni kwamba ni ya uhuru. Mtu anatembea anavyojisikia. Njia nyembamba mtu atatembea kwa tahadhari ya kwamba nikitembea vibaya nitaanguka, maana huku kuna shimo na huku kuna shimo. Lakini ile pana, kila mmoja anaenda anavyotaka, na pombe zake na rasta zake na nywele zake na piko zake na makeup yake na mipasuo yake. Anasema ni wakati wa neema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaenda kwa mganga kuna masharti, sembuse Mungu wetu ya kwamba yeye amekuwa wa uhuru. Kama mahakama zina sheria, kama serikali, kwa sababu tunaamini ya kwamba ikiwa iko serikali ya dunia, iko serikali ya mbinguni pia. Kama ipo serikali ya mbinguni, basi ina katiba zake, ina kanuni zake, ina sheria zake, ina mavazi yake, ina taratibu zake, na ndivyo lilivyo neno la Mungu ambalo ni katiba ya mwenda mbinguni.